Nautesa moyo, nimechoka kutawaliwa, sio na maumivu kidonda.
Alo, karibu tupo.
Ah!
Karibu sana, karibu sana.
Mzee, shikamoo mzee wangu.
Maraba, habari gani?
Bwana salama. Nipumzike, ninyoshe kamguu hapa.
Halo.
Vipi? Mzee wangu vipi lakini?
Lakini siku moja bwana, unakuja hata na mmoja. Yaani siku zote hizo unakuja wewe tu, siku zote hizo wewe tu. I say.
Tunaita kiu, kiu, uhitaji.
Kiu. Yaani wewe hata mmoja unakuja, tunakuwa wawili, baadaye tunakuwa watatu.
Uhitaji. Mzee, uhitaji.
Ehe. Habari.
Bwana salama. Nitoka mjini nikawa nikimbie huku.
Sawa sawa.
Unajua mimi kila nikitatanishwa nakuja. Sasa siku ile mzee ulinifundisha huku nyuma huku, kama sio wiki tatu nne zilizopita, uliniambia Yusufu alimzika Bwana Yesu.
Sawa sawa, karibu sana.
Hivi unaweza ukanielezepo vizuri hapo?
Yaani mimi bwana kushangaa, sijasema Yusufu, wewe ndio uliyedai kwamba Yusufu alimzika Bwana Yesu. Mimi nikakwambia Yusufu hakumzika, tukabishana bishana, tukafikia kwamba tusome Biblia, tukasema wewe bwana we, nyie tatizo mnasoma Biblia kama nini? Gazeti.
Lakini hata maandiko yanasema hivyo, ila kwa kuwa mzee wangu sasa wago anirukaruka muda mwingine na basi bwana. Bwana, kilichonileta sio hicho, ila hicho utakuja unifundishe siku moja vizuri ili nielewe.
Kwa hiyo sasa
Mimi kilichonileta bwana ni kitu kimoja tu, yule mama yangu Zumaridi ambaye kila siku unanifundisha juu yake.
Lakini jamani,
Waungwana sio watu wazuri ba. Mzee wangu
nakwambia huko mjini vipi? Zumaridi, Zumaridi
Zumaridi sasa hivi kwa wadau wa Injili yule inapendekezwa awekwe ndani miaka 30.
kwa wadau wa Injili. Wewe wadau wa Injili.
Wadau wa Injili wanasema wamtupie ndani. Sasa niliposikia tu hivyo, ayeyeyeyeyeye, na mimi sasa huyu mzee kila siku sio kufa.
Wafa, wafa.
Huyu mzee kila siku anamtetea, kila siku anamtetea. Hebu ngoja wadau wamesema pigwa ndani miaka 30. Yeye je, atasemeje? Ngoja ni mwai kabla halijapoa. Bana mzee, hebu nielekeze. Labda unalichukuliaje hili kwa haraka haraka?
Hapana, mimi nakuaminiaga maneno yako, nakuaminia.
Unalichukuliaje kwa haraka? Ndio.
Nimemsikia hata mtu mmoja kwenye TV, sijui ilikuwa TV gani, anadai kwamba wameiambia serikali juu ya huyu mtu kwamba hiyo imani wao hawaijui. Yaani huyo ndio akazidi kuniumiza kabisa. Kumbe hata wengine hao sio wadau. Hebu tofautisheni mdau wa Injili na mdau wa dini.
Watu wawili tofauti.
Mimi napenda kuziita dini za kizungu. Sijui kama hamjui hizi kwamba ni dini za kizungu. Unaona?
Tutajulia wapi?
Ehe, jitahidini sasa mje mpate kufahamu kwamba kila dini ina kwao Ulaya. Unaona?
Kila dini
Ina kwao Ulaya. Sisi ni wafuasi wa dini hizo. Nakumbuka hapo mwanzo dini ilikuwa Katoliki peke yake, lakini miongoni mwa migogoro iliyosababisha iwepo Anglikana ni kwa sababu lile rais la Uingereza, si ndio mfalme kipindi hicho, likasemaje? Na sisi tunatengeneza ya kwetu, haiwezekani hela zetu zote zio zinaenda huko eti kisa jina la dini, na sisi tunatafuta jina.
zina Ulaya.
Mwanzo wa Anglikana. Sasa dini zote ziko huko Ulaya.
Ulaya.
Tukija kuangalia Shia, Kurdi kule kwetu sasa kwa Waislamu, Shia, Kurdi, Suni na mengine mengi huko Uarabuni. Sasa sisi wa Afrika tunaenda tu, ulikutana na wadau wa hayo, sio wa Injili au Kurani, wa hayo.
Wa Injili. Watakuwa walikuwa ni wadau wa Injili, maana na wengine nawaona kila siku tuko nao kanisani bwana.
Wewe
Tuko nao kanisani.
sasa hilo kanisa kwanza, unaposema kanisani, mimi wala sikuelewi. Mtu wa kanisani kwanza wala hawezi kujulikana. Tupo tu, lakini sisi wa kanisani, hebu ngoja kwanza nikwambie. Unasikia bwana? Hiyo inawezekana. Kwa mfano kama sasa hivi hata watu wanaanza kusema apigwe apigwe mvua, apigwe mvua. Hata mimi nimewasikia Wasukuma huko wanasema apigwe mvua, Wanyamwezi apigwe mvua nyingi tu, afungwe maisha tu huyo, Wengine mpaka wanasema kwamba analeta mkosi kwenye Tanzania yetu. Eti anaposujudiwa Mungu anachukia mno, mwisho utapata mabala na haya majua yanawaka kwa ajili yake. Mafuriko ni yeye tu, Misukuma inasema. Sasa mimi nadhani tuachane na Wasukuma na mautani yao, wale si huwa watani tu wakati mwingine, na wengine wala sio watu wa Mungu, sio watu wa kanisa, sio watu wa Kuruani, wapo wapo tu. Sasa mimi nilichokuwa napenda kusema ni hivi, hii kesi ingehama ikatoka mahakamani ikarudi wapi? Serikalini. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki, lakini mimi ninavyoangalia kwa mujibu wa maisha yangu nilivyoishi, umri huu nimebakiza kama miaka 7 mingapi, yaani ile ya kumdai Baba wa mbingu na nchi, nitoweke kwenye dunia hii. Mnafikiri na nyie muda mrefu hafi, nina muda mfupi tu. Ndio maana mimi lugha za kizunguzungu Kiarabu Kiarabu kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu, eti watu wenye umri mpaka miaka 40, 30 ngapi anakufa tu. Hayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu bwana. Vifo vina sababu nyingi. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi nimebakiza miaka 7 tayari mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanatimia, yafutika.
Unafutika.
Sasa kwa mujibu wa jinsi nilivyoishi, shahidi wa Zumaridi anatakiwa awe nani? Historia. Hakimu wa kesi hii anatakiwa awe nani? Serikali. Ubongo huu, ubongo, kichwa hiki kina ubongo, ila ndani ya ubongo hivi nilishakufundisha kwamba kuna mioyo miwili inayojulikana kwenye dunia hii. Kuna watu wengine huwa wanasema eti huu moyo huu eti ndio Mungu anauangaliaga huu. Mungu anaangalia moyo huu hapa, moyo kama hujajua moyo wa Mungu uko hapa. Sasa humu ndani ya moyo wa Mungu humu kuna vitu vingi. Kuna busara, kuna hekima, kuna maarifa. Sasa mahakamani sehemu kubwa wanatumia nini? Maarifa. Lakini busara na hekima serikalini. Sasa waihamishe hii, waipeleke huko ambako vinatumika vyote kwa asilimia kubwa, 100% kwa kweli, kama serikali nzuri na bunge lake safi, 100% hekima, busara na maarifa vinatumika. Huyu apelekwe huko, shahidi yake historia.
Kwa hiyo huyu akashitakiwe,
Kesi ihamishwe ipelekwe kule.
ihamishwe.
Najua huku, hebu sikiliza, yaani serikali ikikamata kabisa sheria ikakaza hivi, ye Tanzania yote itakuwa lock up. Mimi nakwambia, yani yote. Wewe kwa mfano sijui nitoe mfano gani rahisi kabisa ambao yani kwanza hata kama ukisema kidogo tu, huyu mchochezi ndani, ukifanya nini ndani. Wakati mwingine wewe bwana, acha sheria. Huwa wanafika kipindi wanalegeza legeza kwa kutumia hekima na nini na busara. Mtumishi wa Mungu Zumaridi makosa nayo, kakosea, na tunasema kakosea kwanza, kale kajukuu kangu bado kadogo katoto, kamepewa mzigo mkubwa. Kwani ni wangapi hata serikalini wanafanya makosa? Wengi tu anakosea, watu wengine mpaka wanakufa. Tumchukulie hata ingawaje historia nayo basi ngoja niache tu. Kuna rais mmoja bado yupo, baba wa taifa, yeye alikuwa waziri fulani, yakatokea mauaji akakosea tu, watu wakauana, ka baba ka Uhuru kakamtoa hata waziri. Yaani makosa huwa yanatokea tu. Kwa hiyo huyu mama katika kazi yake mle yamo makosa mengi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa wamhurumie yale makosa, wamulete kwetu wadau wa Injili, tumuelekeze kwamba unatakiwa 1, 2, 3, tembea hivi tumuone Mungu wako. Hawa nao wanaosema oh, eti Tanzania italanika, nini na nini, Kenya wamelanika sangapi? Huko kuna watu wangapi wanasujudiwa Kenya, wanaabudiwa mpaka leo. Nenda Kongo, kuna wangapi wanaabudiwa mpaka leo. Nenda Nigeria, wangapi wanaabudiwa mpaka wamekuja kufungua matawi humu. Watanzania tunawaabudu. Sisi leo ndio kifikie kipindi mwadia mayo, kifikie kipindi sisi ndio tulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hao wanavyowaza, lakini kweli hakimu aki Akiwasikiliza, akiwasikiliza kweli kabisa tutapata tabu, atahukumiwa huyu mama.
Huyu mama.
Lakini sasa mahakimu wana sheria, ila baba wa uhuru alisema sheria na haki ni vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna hatari tukakosa haki kwa sababu ya makosa ya kiongozi wetu Zumaridi. Sasa labda mimi nirudi hivi, historia inasema katika Biblia, serikali iangalie historia Biblia tangu mwanzo wa, yani tangu huko, hata kabla ya Yesu hajafikiriwa bado alishatabiriwa. Ni tabu tu za namna hii. Kila kitu kinapoanza cha Mungu huwa kina migogoro yake. Sasa huu mgogoro ni kwa sababu hiki kimeanza. Ushahidi wa kwamba sio Mungu hakuna anayeutoa. Maaskofu sijui ni wachungaji sijui ni watu gani. Hebu sikiliza nikwambie, alafu mimi nashindwa kuelewa hii Mwanza bwana. Hapo tu pale karibu na pale huu unafanyia kazi. Wakati wale watu walikuwa wanaanza, walikataa kabisa uwepo wa Kristo, wakasema Kristo alikuwepo, amepita. Sasa hivi ni wakati wangu mimi. Alikuwepo mchungaji wao mmoja. Sasa mimi nikasema huyu ni shetani, anamkataa Kristo. Kipindi hicho na mimi nilikuwa sijajua kwamba unaweza ukamkataa na mbinguni ukaenda. Kwa sababu Zumaridi mwenyewe katokea kwenye dini hizo, hazifundishi Kristo ni nani na Yesu ni nani. Ndiyo maana mimi nilimsikia anasemaje, oh, eti watu wameombewa kwa Yesu huko wala hawajapona. Huyo huyo Zumaridi ndio Yesu sasa. Huyo ametokea huko ambako hawafundishi vizuri, na mimi nilikuwa sijui. Kwanza niliposikia nikasema ngoja niendeko mimi, na huyu Yesu wanayemkataa ngoja niende. Kufika nikaanza, huyu si anasema Kristo amepita, mimi ndio Kristo sijui nini. Na kwambia alivyokuwa akiwaambia washirika, haya 1 2 3 watano hapa, tembeeni kama nyoka mpaka hapa. Nakwambia wanavyo,
Dini yenu
sio yetu hizo dini za watu tu.
ya wao.
Sasa mimi nikasema ngoja leo niwaoneshe hawa, tembea kama nyoka, naanza toka toka toka, wapi wamo tu, toka hapo tu. Kama hujajua wewe fuatilia tu, nitakuelekeza vizuri na wewe uende ukaone hapo hapo karibu na ofisi zenu hizo.
Kazini kwangu hapa maeneo ya kazini kwako hapa.
Wapo hao. Lakini sisi mkoa wa Shinyanga kipindi hicho tulikaa kimya, wala kulikuwa hakuna mgogoro. Sasa Mwanza wao wana na wao waende sasa wakakemee. Angalia historia katika Biblia, yani lilikuwepo lichawi limoja likaleta vurugu vurugu. Paulo akaliambia kuanzia sasa, sio alikuwa Paulo si Petro, usilione jua. Sasa wao wamemshindwaje huyu kama ni pepo? Watu wanasema ni pepo hilo. Sasa kama ni pepo, si mwende
Walikemea
Sasa tukirudi historia, Biblia imejaa historia. Niachane na historia ya kwenye Biblia, tuje tu hapa Uganda. Wale kuna kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa na Mgongo, na papa alishafika pale. Papa sijui alikuwa nani, papa nani, alikuja mpaka Tanzania, akatoka Tanzania akaenda pale kwenda kuangalia na kuzuru maeneo hayo.
wa dunia
Wale vijana, haya mambo haya, serikali haikutumia hekima na nini na busara. Haya, nitoke hata Uganda nije tu Tanzania. Wakati sasa kulikuwa na dini ilikuwa inaitwa TAG, the Tanzania Assemblies of God. Sasa wakati tunatawanyika, tuligawanyika, wakagombana wakubwa kule. Alikuwepo mkubwa askofu wetu alikuwa anaitwa Emmanuel Lazaro, akaja msaidizi alikuwa anaitwa Moses Kulola. Walipokosana kosana huko, sisi tena, mimi wakati ndo naokoka nilikuta mgogoro ulishazuka. Sasa baadaye ukabumbuluka katika maombi. Sasa tuombe, tukaanza maombi na nini, kumbe walishagongana muda mrefu. Unaona,
kati ya
Kulola na yani msaidizi na mkuu wake.
na mkuu wake kuchua madaraka.
Hii si yamo mengi yamo mengi. Sasa baadaye, baada ya kuwa lime nani, kesi ikalindima mahakamani. Kulindima hivyo, Kulola akashindwa, Emmanuel Lazaro akawa amepata ushindi. Jibu la yote serikali katika utekelezaji sasa, serikali inatekeleza maagizo ya mahakama. Nakumbuka alikuwepo huyu, wengine wanasema amefariki sasa, na mimi si unajua niko huku wala sifahamu zaidi bwana Agasiri Atonga Mlema.
Kwamba akatoa agizo, kipindi hicho alikuwa waziri sijui wa na hivi, naye amepitia ngazi nyingi ambazo hata wengine hawajazishika, ni yeye tu.
Peke yake. Mrema.
Mrema akawa ameagiza ndani ya siku 7 mfutike Tanzania.
Wote. Hiyo dini sasa.
Ilikuwa bado wa upande huo wa Kulola ndani ya siku 7 alikuwa na katabia ka siku 7, mpotee kabisa tusiwaone.
Mpote. Lakini mwenzie aendelee kuishi, kubaki
Isi ameshinda kesi mahakamani. Sasa kwa hekima na busara ya serikali mpaka leo tupo tukapewa dini yetu inaitwa EAGT, Evangelistic Assemblies of God in Tanzania.
of course. Ya Kulola.
Kulola akapewa. Hii tunadunda tu, ni amani tu, wala hamna matatizo.
Wakati ile ya Daniel, sijui Daniel alikuwa nani?
Emmanuel Lazaro ipo inaendelea na yenyewe.
Emmanuel Lazaro na yenyewe ilikuwa ni gani?
TAG, the Tanzania Assemblies of God.
TA.
Vitambulisho vyangu mwaka 1990 walikuja kuvichukua. Wale mnaoenda na Kulola, leteni sasa vitambulisho baada ya kupewa nini? Tulikuwa hatujapewa hata dini yetu. Na mimi ni miongoni mwa wale nilioenda na Kulola. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali. Ingekuwa rahisi mimi kumuona mhusika mkuu wa nchi anayeweza kumaliza hili tatizo, wamuondoe huyu mama, kesi yake, mgogoro wake waushughulikie wao. Mimi nina mashaka atashindwa tu kule. Ni nani anayefanya nani duniani hapa hana makosa? Kakosea, mimi na akili kakosea. Sasa serikali inaweza ikamhurumia, ikamuonya, akaendelea. Mimi ombi langu aendelee, na Mungu Baba wa mbingu na nchi. Wengine huwa wanafanya hivi, wengine wanainama hivi, yaani kwa vyovyote vile yeye anavyosikiliza, basi na asikilize dua zetu wale tunaoamini kabisa kwamba nguvu za Mungu zikiingia ndani ya mwanadamu, yule mwanadamu kwanza anakuwa kama mwingine na watu wanamshangaa. Unaona, ingekuwa rahisi nikafika hata kwa Mama Samia, kwa waziri anayehusika si mambo ya ndani, hata yeye ningeomba hivi hivi kwa kulia na kupiga magoti mbele zake, wamwachie yule mama aendelee kutuhudumia. Jamani, hebu fungueni Zumaridi TV, sijui Zumaridi News TV. Wewe hayo mambo anayoyafanya, wenye matatizo wangapi wanapata msaada? Na watu hapa dunia tunachoangalia tulio wengi ni uzima.
Uzima.
Halafu mahubiri yake na mafundisho yake sijui wengine hawayafuatilii. Sijawahi kuona mtu anasema kwamba muwe wakatili, muipinge serikali, sijawahi. Muwe wazinzi, sijawahi. Yaani mimi naonaga mambo mema tu huyu baba.
Yote mabaya anayakataa.
Hii yote mabaya anayakataa, isipokuwa ile roho inavyofanya kazi, watu ndio wanasema huyu naye eti na kumkataa Kristo. Yule hamkatai Kristo, hata yeye hajui. Angekuwa anajua, angekuwa anasema Kristo hapana, ila Zumaridi ndio Yesu. Jamani, muabuduni.
Bana mzee wangu. Kibaya zaidi nimekuja muda mbovu.
Nimeyajumlisha, sielewi kama utachambua, ila jamani,
Nimekuja muda mbovu. Ila mimi ni mtu wa kuchambua. Hivi vitu nitakaa navyo ndani ya dakika 2 3 chache.
Ila wewe ipo siku utakuwa mdau wa Injili na Qur'ani, vyote viwili. Vyote viwili au
Hiyo ni kazi ngumu. Hiyo ni kazi ngumu. Sasa kama Zumaridi kujaribu tu kidogo miaka 30 ndani.
ndani
Tena sasa inatakiwa watumie kale ka sentensi ka mkuu wa mkoa fulani hivi, aliwahi kuwa mkuu wa mkoa fulani kwamba sijui nini nini sukuma ndani.
Mungu yupo.
Sasa
Mkuu wa mkoa Tabora
sukuma ndani hao.
wala lile jamaa wala lilikuwa halisukumi maneno tu
Sasa walikuwa wanaingia bana.
mara chache mno.
Tuliona nidhamu katika kazi Tabora ilirejea. Kwa hiyo yule mzee bana, yule mkuu wa mkoa safi sana.
Lakini sio
Sasa na huyu mama Zumaridi sukuma ndani. Kama anazidi kuleta shida, asilete shida.
Baba wa mbingu na nchi, Baba wa mbingu na nchi.
Watu tumeshachoka vita bana. Huenda mwisho atatokea mavita vita hapo.
Hahe hahe, maneno tu, yani ni shida tu, kitu kipya amepewa.
Pia ingatokea.
Alafu ukiangalia Mungu huenda na mpango, sio mama tu, dunia yote hii.
Na huyo mama. Mtu kutoka Mwanza. Mwenye mpango alikuwa babu wa Loliondo tu.
Bwana, nilisikia eti jamaa limoja kwenye KTV fulani linasema angekuwa Mungu angetoka humu, lakini kwa sababu ya mawa Manini yale manondo ya lock up.
Ila na wewe mzee ni mgumu. Wewe mzee ni mgumu. Wengine wote kule wamesaini. Bana apigwe ndani miaka 30. Nafika hapa mimi nikajua tutaungana.
Kakosa. Siwezi hata kidogo. Tunaangalia ule ukweli. Kwa hiyo ndio unaondoka.
Bana mimi niende. Tutaendelea kuzungumza. Ni muda tu, ila kuna siku tutakuja tena vizuri. Lakini baba, Mumetisha.
Wandege nao. Halo.
Tuisila Kisinda ndani. Bana
Wewe.
Nimesaluti. Bernard Morrison. Tuisila Kisinda. Aziz Ki. Mayele. Mwamnyeto.
Tumesharudisha ngao.
Mara 10 Bwana mtatutesa mara 10 mfululizo.
Tumerudisha ngao.
Lakini Manzoki dirisha dogo anaingia, nitakunyosha.
Hapana. Hebu subiri, hebu subiri. Hivi hili nini hili? Li nini? Mnaita nini kule kuleta watu? Usajili.
Usajili.
Hivi linaisha lini bwana? Tubakize macho tu, masikio yanatanganywa mno.
Baba, tumeshamaliza.
Uchaguzi usajili tayari?
Yaani Yanga wamefunga kwa Tuisila Kisinda.
Na nyie huko sijui eti mwamba wa mabao sijui nini.
Mama lilienda China. Lilienda China.
Hivi hajaja.
Manzoki China.
Haya bwana, ngoja niwafukuze hawa.
Haya mzee wangu bwana.
Haya.
Wasije wakumalizia matani ya mamilioni ya mpunga baba.
Mamilioni watu unaona tunahangaika kumwagilia mateso tu.
Nunua mashine, mwagilizia mipira bwana.
Nilikuwa nakimbiza.
Mwagilizia mipira.
Aise, ngoja niwahi.
Haya bwana.